Gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Wema Sepetu na Harmonize. Wema Sepetu kipenzi cha zamani cha Diamond Platnumz, Chimama wa Whozu wa sasa. Sasa moja ya video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni maneno mazito ambayo Wema Sepetu ameweza kuyazungumza kuhusu Harmonize. Unaambiwa ya kwamba Wema Sepetu anadai ya kwamba kama Mwenyezi Mungu ameshambariki Harmonize na kufika juu, yeye ni nani? Yeye ni nani aweze kupinga baraka hizo za Mwenyezi Mungu ambazo amembariki Harmonize mpaka kufikia level za juu kabisa. Ye mwenyewe anapenda Harmonize aendelee kuwa juu zaidi. Ni maneno ambayo yamewashtua wengi, ni maneno ambayo yamewashtua WCB, ni maneno ambayo yamewashtua mashabiki wa Diamond Platnumz. Hebu tumsikilize Wema wa Sepetu amezungumza nini kuhusiana na Harmonize. Video yenyewe ni hii hapa.
Kama Mwenyezi Mungu atakuwa ameshambariki Harmonize kufika juu, mimi ni nani nipinge? Kwa hiyo kama Mungu amemwandikia basi itakuwa. Na mimi I wish him all the best. Ile hiyo waga nasema kila siku, siwezi kuacha kumtakia Harmo apate kila ambalo yeye analihitaji katika moyo wake, kwa sababu I think he deserves it, na nahisi ni msanii mzuri. Yeah, so he's going to go places.
Na fikiria umeweza kumsikiliza Wema Sepetu alichokizungumza kuhusu Harmonize. Kwa kweli ni maneno ya kishujaa, kwa kweli ni maneno ambayo yamejaa baraka. Unaambiwa kati ya wadada ambao hawana kinyongo ni pamoja na Wema Sepetu. Unaambiwa Wema Sepetu ni kati ya watu ambao huwa wanapenda kuwabariki wenzake, hata yeye asipofanikiwa huwa anapenda kuwatamkia maneno ya baraka marafiki zake, ndugu zake, jamaa zake. Hata kipindi kile sakata la Kajala Masanja kwenda kufungwa, yeye aliweza kutoa pesa, lakini walikuja wakakwaruzana, lakini hajawahi kumwonyesha kinyongo chochote, hajawahi kuonyesha kinyongo chochote kwa Kajala Masanja. Hebu tuachane na hayo, tusome maoni ya wadau mbalimbali baada ya video hii kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Mdau mmoja akaja akaandika maoni yake akasema kwamba we, ila twende mbele turudi nyuma, Harmonize kwenye mziki anapambana jamani. Anapambana jamani, kumbuka hana sapoti kivile. Unaambiwa Harmonize kwenye mziki anapambana kinomanoma, hana sapoti kivile, lakini anajaribu kupambania ndoto zake, anajaribu kupambania mziki wa Tanzania, anajaribu kupambania karia yake. Kwa hiyo ni moja ya maneno ya kishujaa ambayo Madam Wema Sepetu au Chimama ameyazungumza kwenda kwa Harmonize. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wema ni mzungu bana, nampenda sana madamu huyo, akaweka emoji za makopakopa. Wema Sepetu ni mzungu, anampenda sana kwa sababu ya mambo yake. Lakini sauti ya Wema ni nzuri, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Wema hana kinyongo na mtu jamani. Unaambiwa Wema Sepetu hana kinyongo na binadamu yoyote. Wema Sepetu hana kinyongo chochote na mtu yoyote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umenena haki ya Mungu dada, wakupe tu maua yako. Umenena, umenena walai dada yangu Wema Sepetu, inapaswa wampe maua yake, lakini hana sapoti. Kina Mwijaku anafanya nini? Huyu hapa alikuja akauliza kama hana sapoti kina Mwijaku anafanya nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha kutetea ujinga, kilichomponza ni sifa nyingi na ujuaji wa hali ya juu na majungu pia. Unaambiwa acheni kusapoti, kilichomponza Harmonize ni ujuaji mwingi sana na majungu ya hali ya juu. Hapa tunaenda kwa Diamond sasa.
Anakuambia kilichomponza fala kujifanya simba kumbe ni swala, kwa zama kwenye penzi uchwala, baada ya kuendelea kuisaka miamala. Huyu naye anasema kwamba acha kutetea kilichomponza ni sifa nyingi na ujuaji wa hali ya juu na majungu pia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama unamchinja vile Harmonize, sisi tunampenda. Lakini kama unamchinja au kumchukia Harmonize, basi kuna watu ambao wanampenda na kumsapoti. Lakini na mbona hana posti nyingi za Harmonize huyu madam? Lakini huyu hapa huna support kipu, hana support kivipi jamani? Lakini huyu akasema mama huyu akashaongea apewe maua yake, lakini hana promo media, hana promo ya media yoyote ndani, ni linki tu kwa bio yake. Lakini hebu mwangalia anavyopambana mtoto wa Mtwara, Konde Boy Mjeshi. Unaambiwa hana support yoyote kwenye media. Lakini twende mbele turudi nyuma, hebu tutazame vitu ambavyo anavifanya Harmonize. Maoni ya wadau yamekinzana kinoma noma, wengine wakisema hili, wengine wanasema lile, wengine wakisema hiki, wengine wanamsapoti, wengine ndio hivyo. Kila mmoja ameweza kuandika maoni yake, na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.